Je, naomba nikuulize, ingetokea mechi ingekuwa ni Simba na Namungo afu Namungo kasema, unadhani kingekutokea nini?
Ndio wewe useme kinatokea kitu gani?
Nakuuliza swali, maana yake Namungo angekuwa ameshashushwa daraja na kupotezwa kabisa.
Ila kwa sababu ni Yanga,
Kwa sababu ni Yanga na Simba kimetokea hiki. Viongozi wanahangaika. Maana yake nini?
ingekuwa ni
Hatujengi mpira. Inabidi sisi tuangalie kwa manufaa ya vilabu vingine. Yanga anachokifanya ni kusimama ya vilabu vingine.
mmeamua kubeba dhamana.
Brother, ngoja nikwambie kitu. Unajua roho yangu inaniuma sana.
Mmeamua kubeba dhamana ya wengi.
Ipo hivi. Hivi vilabu ambavyo vinacheza mechi na Simba vinaonelewa waziwazi, sio kama haviumii. Watu wanatamani kurusha hata ngumi uwanjani. Watu wanatamani kupiga hata viongozi. Watu wanatamani kujeruhi hata baadhi ya wachezaji. Lakini kwa sababu ya sheria watu wanakaa kimya. Sasa wanaumia. Wa kusema ni nani? Na Mungu hawezi kulipotea hili.
Bwana Baraka, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Shwari.
Fresh, niko poa.
Hivi t-shirt kama hizi zinauzwa wapi hizi?
Hizi mimi ndo nazichapisha na mimi ndo nazitengeneza, nimezisambaza Tanzania nzima. Hizi t-shirt zimeenda mpaka Spain, Madia ameenda nazo Spain, zimenunuliwa Spain.
Madi kwenye mechi ya Madrid
Juzi nimetuma hii t-shirt Morocco, mtaziona Morocco zitavaliwa. Na uzuri juzi jana ilivaliwa pia kwenye fainali ya wapi ya Mamelodi na nani uwanjani, kuna mtu nilimtumia amevaa uwanjani.
na Pyramid jana. Wote mashabiki wa Yanga.
Ambayo wote ni mashabiki wa Young Africans na watu wa mpira.
Yanga umeenea dunia nzima.
Yanga imeenea dunia nzima nini? Kwa sababu unajua huwezi kuenea dunia nzima kama unakuwa na kiwango ambacho hakiwaridhishi watu. Lakini kama una kiwango kizuri, kuna watu ambao wapo Tanzania hawajui mambo ya Simba wala Yanga.
Sasa
Lakini kuna watu wapo nje huko, wao wanaangalia mpira mzuri. Kwa hao ni rahisi kuwateka, na Young Africans inao hao watu wengi sana. Ya, kwa sababu ya mpira wake mzuri, usmati wa uongozi wa Young Africans, si umeelewa? Uwekezaji wa Young Africans unaona kabisa umenyooka, si umeelewa? Yaani watu wanaongoza mpira kwa uweledi mkubwa. Kwa hiyo kivyovyote watu wenye akili, watu ambao wako smart wanavutiwa na Young Africans.
Kwa hiyo Baraka, kwa mtu ambaye haelewi, labda mtu ni mzungu au Mwarabu haelewi, hatuchezi ng'o ni kwa ajili ya mechi gani au ni kwa ajili ya nini?
Uzuri ni kwamba sisi washabiki wa Young Africans au uongozi wetu pia wa Young Africans umeshaliongelea hili katika lugha tofauti tofauti. Si umeongea? Tumeliongelea Kiarabu hili swala, tumeliongelea Kiingereza hili swala, linaongelewa kwa lugha ya Kiswahili kadha wa kadha. Si umeelewa? Kwa hiyo yoyote yule anaelewa Young Africans wanasema hatuchezi ng'o wanamaanisha nini. Lakini kwa faida ya watazamaji, hii ni kutokana na mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 ambayo haikuchezwa, iliahirishwa na mabodi ya ligi pamoja na TFF, wakasema itapangiwa mechi, itapangiwa siku. Na kiuhalisia hakukuwa na sababu zozote za msingi za kuahirisha mechi hiyo. Na Yanga walisema kwamba sisi ili tucheze hii mechi, sawa, inabidi mtuambie sababu ya msingi ya kuahirisha hii mechi.
Nyie mnataka sababu tu?
Tunataka sababu za msingi za kuahirisha hii mechi, na kama sababu zitakuwa sio za msingi, basi maana yake viongozi wa bodi ya ligi na TFF wameshindwa kutafsiri sheria za mpira, wameshindwa kuongoza mpira wetu, basi wakae pembeni watupishe. Mimi Simba muda wowote naweza kucheza naye, lakini kwa utaratibu ambao umenyooka.
Unaeleweka, ambao umenyooka. Kwa mpaka watu wawajibike ndio mkubali kucheza.
Watu wakiwajibika sisi tutacheza, yani tutacheza, lakini wasipowajibika watatushuhudia tarehe 15 tukiwa Rwanda.
Sasa jana si umeona, lakini watani zako Simba wameposti kwenye ukurasa wao wa Instagram na kwenye platform zao za mitandao ya kijamii kwamba mechi yao inayofuata ni Kariakoo Derby ambayo haina kipengele.
Kwanza huo ni unafiki.
Kwa nini?
Mimi ni uite unafiki.
Kwa sababu gani?
Kauli mbiu ya dabi hii haina kipengele ilikuwa ni ya tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa nini walikileta kipengele?
Sasa si mechi bado haijachezwa.
Kwa nini walikileta kipengele? Haikuchezwa siku ile. Leo hii ndio unajifanya unaishadadia mechi kwamba unaitaka na unasema dabi haina kipengele, wakati wewe ndio kipengele namba 1. Kwa hiyo tunaushuhudia unafiki tu. Sasa Young Africans mambo ya kinafiki nafiki sisi hata hatuya entertain. Sisi tunahitaji sheria, taratibu na kanuni. Wao waendelee kuimba taarabu tu.
HATUTAKI busara.
Sisi busara tumeshatoka huko. Masuala ya busara mimi nalichukia binafsi kama mshabiki wa mpira, kama mpenzi wa soka, naichukia busara kwenye mpira. Haisaidii chochote. Busara ina solve vitu temporary, lakini permanently inapandikiza chuki na inapandikiza uhasama. Kwa sababu ukitumia busara leo hii mwenye haki utamuonea kwa ajili ya kuequalize mambo. Sasa je, yule mwenye haki unadhani hatabaki na kitu? Sasa je, for the future wewe unadhani ni sahihi iko kitu? Kwa hiyo busara haisaidii katika mpira, ila ukifuata taratibu, sheria na kanuni, mtu anajua nimenyimwa haki, nimekosa Nimekosa haki kwa sababu ya sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo atabaki kujua kwamba kanuni ndo zimemfanya akose haki. Si umeelewa? Lakini mkitumia busara haitusaidii. Sisi hatuipendi kabisa busara. Yeah.
Sawa bwana, taarifa iliyopo ni kwamba Simba wao wanasema kwamba wanapiga simu lakini bado haijapokelewa, na simu yenyewe inapaswa kupokelewa ili tarehe 15 bwana kipigwe. Wao wanasema hawana shida. Bila shaka uliwatamani kwenye michuano ya kombe la CRDB Federation Cup, lakini bahati imekuwa mbaya kwa upande huo, wametolewa na Singida Black Stars. Sasa ni zamu yako sasa wewe kukubali bwana, mechi hii hapa cheza.
Kwanza unaponiambia kwamba bahati haikuwa ya kwao, mimi nakupinga.
Kwenye mechi ile na Singida
Obvious mechi na Singida wameamua kutukimbia. Kwa sababu kama wanajinasibu wana kikosi kizuri, wao ni bora na wao wanastahili kuwa nafasi ya pili, maana yake Singida ni mdogo kwao.
wamejivunja
Unapotezaje mechi ya nusu fainali kuelekea fainali na we tayari ushawaahidi watu unataka vikombe, unaipotezaje? Maana yake walitukimbia waziwazi kwa sababu walijua ndio jipu litaenda kutumbuka hapo katika fainali ya CRDB. Ataenda kula mtu 8 afu ataulizwa kumbe hii ndio sababu iliyokufanya usilete timu tarehe 8.
8 Simba hii.
Hii Simba nyinyi ndo mnaiona Simba hiyo, ila sisi Young Africans tunamuona ni mdhaifu na ni mbovu kupindukia. Na inajidhihirisha hata katika mwenendo wa ligi inavyoenda. Tunaishuhudia Simba ambayo inapata matokeo mpaka sawa wapate kubebwa na waamuzi, sawa wawekwe mgongoni na mamlaka za soka. Tunashuhudia makosa ya kujirudia katika mechi za Simba na ndio yanaamua mchezo. Unakuta penati inaamua mchezo, kadi nyekundu inaamua mchezo, dakika za nyongeza za kupindukia zinaamua mchezo. Sasa tumeshuhudia zaidi ya mechi 10 zimechezeshwa kwa mwenendo huo. Maana yake ni kwamba hana kikosi bora, ila waamuzi ndo wanamfanya awe bora. Kwa hiyo kwa maana nyingine quality yake ni ndogo, hataki kukubali. Na sisi Yanga tunaliona hilo kwamba ana quality ndogo.
Kwa hiyo sasa kama ana quality ndogo, si ndio maana Singida amempiga pale kwenye nusu finali
Sasa wao wanatuambia wao ni wazuri, wao wako vizuri na wanajinasibu wanatutaka Young Africans. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo niliwaona kwamba kweli walikuwa wanatuhitaji, kwa sababu huku sisi tumesema hatuchezi.
tarehe 15.
Na sisi hatutanii wala hatufanyi masiara. Maana yake tumezamiria hatuchezi. Sasa wewe ulibidi uoneshe kwamba unahitaji kucheza na Yanga, kumfunga Singida, uje ukutane naye tarehe ngapi? Hiyo ambayo itapangwa husika. Si umeelewa? Sasa huku umejikimbiza, alafu unaambia tu mitandaoni unaitaka Young Africans. Maana yake ni uongo na unafiki. Simba haitamani Young Africans hata kuiona. Anaogopa hata kuisogelea.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nyinyi mkisema labda kesho mkitangaza kwamba bwana mechi ipo, itaota mbawa tena?
Mimi nakwambia jamaa watatafuta sababu nyingine. Sijui walisema kiwanja sio walizuia kufanya kutrain.
Mazoezi.
Safari watakuja na sababu ya muamuzi. Kwa sababu atapangwa Arajiga na watamkataa.
Mwamuzi amefanya.
Yaani nakwambiaje, hawa hawezi kucheza na Yanga. Wanajua kabisa wakicheza na Yanga ni aibu na fezea.
Kwani Arajiga ana shida gani?
One of the best referee ni referee mwenye beji ya CAF Tanzania. Ni referee ambaye anaaminika, ana beji ya FIFA, anaaminika na Watanzania, anaaminika na Waafrika. Si umeelewa? Kwa hiyo yule anapochezesha mpira, maana yake lazima taarifa iende kwamba leo Arajiga anachezesha mechi. Watu wanaifuatilia kule FIFA na CAF. Kwa hiyo hawezi kuchezesha mchezo wa ajabu ajabu kwa sababu waajiri wake, mabosi zake wanaona. Kwa hiyo ukimweka Arajiga maana yake unataka kanuni na taratibu zifuatwe uwanjani.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza, unasema kwamba leo hii Yanga mkitangaza kwamba bwana tarehe 15 tumekubali kucheza na bodi ya ligi wakatoa bwana mwamuzi atakuwa ni Arajiga, Simba hawatakuja?
Hivyo Simba hawezi kunufaika. Mimi nakwambia hawaji uwanjani. Hawaji uwanjani.
Si wanasema wanawataka nyinyi.
Ana beji ya FIFA Arajiga. Mwamuzi yeyote mwenye beji ya FIFA lazima wao walilizwa na Berkane na mwamuzi mwenye beji ya FIFA kwa sababu wamenyooka uwanjani. Arajiga juzi wamepigwa 3-1 na Singida na mpira mkubwa, wametawaliwa kila sehemu kwa sababu Arajiga hana masiara, hajui kumbeba mtu, hajui kumpendelea mtu, amenyooka na yote ni beji ya FIFA. Hivyo na hiyo dabi ikichezwa, ikitokea akimpanga Arajiga hatokuja.
Bwana Arajiga ni miongoni mwa marefari wenye bahati sana ya kuipendwa na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga, na hii ni kutokana na weledi wake. Nakumbuka aliwahi kuchezesha mechi ya Azam dhidi ya Yanga, ile ambayo Yanga mlipoteza kwa bao 1-0, na alimuonyesha kadi nyekundu Ibrahim Abdullah Bacca, lakini hakukuwa na malalamiko yoyote.
Ya kabisa.
Na hii ni kwa sababu ya umahiri wake au kuna kitu kingine nyuma ya pazia?
Kwanza mimi nataka nikupinge unapozungumzia bahati. Neno bahati ni neno pana sana na ni kubwa. Nisikilize nikupe tafsiri ya bahati, wa Tanzania na watu wa mpira waelewe. Bahati inatokea badala ya vitu viwili kukutana. Kuna kitu kinaitwa hard work, sawa?
Okay.
Alafu kuna kitu kinaitwa opportunity, sawa?
Bahati sawa inapokutana na fursa, yaani wanasema jitihada inapokutana na fursa ndio inazaa bahati. Arajiga ana uweledi, anafanya jitihada katika kuongoza, kutafsiri sheria za mpira ndani ya uwanja ndani ya dakika 90.
Kwa hiyo sio bahati ila ni uwezo wake.
Sio bahati ile, si umeelewa? Na bahati sio mbaya, nimekupa tafsiri ya bahati waielewe. Unajua tukizungumzia bahati wanafananisha na miracles, miujiza. Bahati ni tofauti na miujiza. Bahati haiwezekani mwanafunzi wa mwisho darasani akapata bahati ya scholarship, haipo. Akipata ni miracle. Lakini mwanafunzi wa kwanza anapewa, utasikia amepata bahati ya scholarship. Maana yake nini? Hard working imekutana na fursa. Si umeelewa? Once hard working meet the opportunity, ndio inatengeneza nini? Bahati. Arajiga anafanya kazi kubwa uwanjani, anaonesha umahiri wake kiwanjani, ndio maana mnamuita mwenye bahati.
Namna
Lakini Arajiga ni referee bora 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 kuwahi kutokea kwenye ardhi yetu.
amejipambanua.
Amejipata na kaamua kuona kwamba haya kina Kayombo, haya kina Jefa, sijui Jefa, hapana, siataki hizi ongoongo hizi rushwa rushwa, hapana, hazinifikishi kokote. Mimi nataka kwenda kule. Na waahidi wa Tanzania, kuna siku Arajiga atachezesha fainali za CAF, atachezesha World Cup Arajiga akiendelea hivi.
Ahmed Arajiga amenyooka.
Amenyoka, anakupa kadi we mchezaji huku anakuchekea mchezaji mwenyewe unamuona.
Mechi ya juzi
Hakuna mchezaji ambaye anapewa anafanyiwa maamuzi na Arajiga na mind. Kwa sababu gani? Amenyooka Arajiga. Sio lazima umkasirikie mchezaji ndio umwadhibu kwa kadi au kuweka faulu. Lakini Arajiga kwa sababu anachokitafsiri unaona kila mtu anavutiwa nacho. Ndio maana mechi inaisha ile ya Yanga na Azam, hakuna mtu aliyemlaumu Arajiga.
hakuna leo
Mechi inaisha ya Singida na Simba, hakuna mtu anamlaumu mwamuzi. Simba anakula chuma 5
na wana Simba sasa, na wana Simba wengi wanasema kwamba yale matokeo hayakuwaumiza bwana.
yale, lazima asiwaumize. Si nimekwambia azma yao ni kuto kucheza na Yanga, hiyo ndio azma yao.
Kumbe ndio ilikuwa lengo.
Kwa hiyo yale matokeo lazima asiwaumize. Hawa hawatutaki sisi Simba, hamtutaki, msio wanafiki.
Mi
Yaani semeni waziwazi tu kwamba sisi tutaikimbia Yanga kivyovyote.
nilikuwa sijui.
Kauli yenu waibadilishe kutoka kwenye ubaya ubwela, waseme tutakimbia Yanga kivyovyote. Inaweza kuwa kauli bora zaidi mkatamba nayo. Yaani hawa kivyovyote wanataka kuikimbia Young Africans kivyovyote vile.
Kwa hiyo ndio maana wanaposema kwamba hawajaumizwa na matokeo ni sahihi.
Ni sahihi kabisa. Lakini pia unaona hii kitu hatuchezi ngo. Mimi napenda kuzungumza mpira, alafu napenda kuzungumza katika engo ya tofauti, kwa sababu naamini akili yangu ina uwezo mkubwa, najiamini kwenye hilo. Sawa? Issue ya hatuchezi ng'oo ambayo Yanga tunaisisitiza au tunaiportray kwa jamii. Sawa? Mamlaka za soka response yao inayokuja juu ya hilo swala inatoa vitu kama vitatu hivi vya hatari sana katika ligi yetu.
Kwenye ligi
Tuanze kitu cha kwanza kwenye ligi nzima. Cha kwanza, imeenda kuwagawa kabisa moja kwa moja na kupendikiza uadui kati ya Simba na Yanga. Uongo kweli?
kumekuwa kuna uadui
Leo hii kumekuwa na uadui kabisa, badala ya utani tumeenda kwenye uadui wa Simba na Yanga, na yote ni kwa sababu ya response mbaya ambazo wamezitoa viongozi wa TFF na bodi ya ligi pamoja na viongozi wachache wa serikali wanaokubaliana na mwenendo wa ligi unavyoendelea na hata kile ambacho wanakifanya Simba Sports Club, sawa, katika mechi zao. Hilo la kwanza linatengeneza uadui. Sasa hivi tumetoka kabisa katika utani. Hicho cha kwanza. Cha pili, hii kitu sawa inaenda kumdhalilisha, kumkosesha haki mdhamini namba 1 wa NBC Premier League ambaye ni NBC. Ligi ya NBC inapoteza mvuto, watu wamepoteza imani nayo, wanaona ni ligi ya hovyo, ni ligi iliyojaa madudu. Leo hii mtu anafurahia kuangalia CRDB Confederation Cup kuliko NBC. Sasa mtu aliyeweka pesa zake NBC kwa ajili ya kufadhili soka letu, leo hii unadhani anajisikiaje kuona watu hawana mvuto na NBC Premier League?
sasa. Nani alaumiwe kwenye hilo la kwamba ligi kuu mtu anafurahia CRDB sio NBC? Hapo nani ambaye
TFF pamoja na bodi ya ligi, kwa sababu wameshindwa kuongoza mpira kwa kanuni, taratibu na sheria. Mwisho wa siku inaenda kuamsha vitu ambavyo sivyo. Watu wanaona sasa kwa haya madudu ambayo yanapendelewa waziwazi kwa Simba, sawa, bila yani yanatokea mambo TFF, bodi ya ligi hawaongei chochote chochote, wamekaa kimya. Mfululizo wa matukio ya ajabu, ya ovyo, ya aibu katika mechi za Simba. Sitaki kuyataja, tushayataja sana, lakini TFF, bodi ya ligi na baadhi ya viongozi wa serikali hawaongei chochote. Lakini cha tatu, inaenda kushusha heshima za baadhi ya viongozi hapa Tanzania.
Viongozi wa serikali au viongozi wa mpira?
Viongozi wa mpira na viongozi wa serikali, kazi zao zote ambazo wamezifanya zinaonekana sio kitu. Mfano,
Mfano kama kazi gani?
Mheshimiwa Naibu Waziri
Hamisi Mwinjuma.
Hamis Mwinjuma, kaka yangu, mimi ni mtu wa Tanga, kaka yangu namkubali kuanzia kwenye mziki mpaka katika ufanisi wake wa kazi. Lakini katika ile ameenda kujitia doa. Anaonesha waziwazi kwamba yuko upande wa Simba, sio mbaya, yeye ni mwana Simba. Lakini ukishakuwa kiongozi wa serikali lazima uwe na equality. Sawa? Lazima uhakikishe hauna upendeleo. Mbona Mwigulu anashabikia Yanga lakini hawadhuru Simba? Mbona tunajua baadhi ya viongozi kama Mheshimiwa Waziri Mkuu ni Simba kindakindaki, lakini hajawahi kuibeba Simba au kuionyesha kwamba Simba mimi naipendelea. Lakini anachokifanya Mwinjuma kama waziri mwenye dhamana ya michezo Tanzania anakosea. Anaonesha yuko upande mmoja, Simba inafanya madudu kibao, hajatoka hata siku moja kukemea. Juzi Simba mechi na Berkane anatoka anasema muamuzi amekosea sijui nini. Kwa nini hajawahi kuona yaliyotokea kwenye NBC?
Kama vipi bingwa ateuliwe? Kama vipi bingwa awe anateuliwa na CAF?
Ligi yetu.
Yeye alisema hivyo.
Anasema kama vipi umeona? Hebu angalia kauli ambazo anazitoa Mheshimiwa Mwinjuma. Mimi namshauri atoe mapenzi kwenye uongozi, inabidi uwe na haki. Utoe mapenzi, mapenzi yako yabaki tu kwamba mimi ni mshabiki wa Simba, lakini usije ukawa affect wana Yanga. Unaanza kutengeneza kitu sicho. Lakini pia tunashuhudia viongozi ambao wamepoteza weledi, viongozi ambao wameamua waziwazi kuishikilia Simba na kuibuli Yanga au kuionelea Young Africans. Tunashuhudia viongozi wa bodi ya ligi na viongozi mkubwa wa TFF wameamua waziwazi kabisa, yani kwamba kuziba masikio, nyie Yanga nyie ongeeni, lakini sisi hatuna habari, sisi tunahakikisha Simba anachukua ubingwa. Sasa kumbukeni Yanga ni kubwa, kumbukeni Yanga ni timu ya wananchi.
Sasa Baraka.
Yeah.
Sasa nyie kama hamtaki hayo yote, nyinyi nafasi ya kutoa ubingwa bado mnayo na Simba bado wanayo. Ninyi mkishinda mechi zenu zote zilizosalia mnachukua ubingwa.
Ndio.
Simba pia wakishinda mechi zao zote zilizosalia wana nafasi ya kuchukua ubingwa, ikiwemo mechi ambayo itawakutanisha ninyi. Ninyi mkishinda mnakuwa mabingwa.
Upo sahihi, upo sahihi, umeeleza maeneo ya sawa, maelezo sahihi kabisa kulingana na runs ambazo ipo ya kuelekea ubingwa.
Hamuoni kwamba ni fursa hiyo kwenye ligi yetu?
Lakini sasa turudi. Wewe, kuna kitu kinaitwa huruma sio malezi. Unajua msemo?
Fahamu
Unavyolealea vitu vitakuja kukukosti baadaye.
mtoto mleavyo
Ndivyo akuavyo. NBC inavyolelewa sasa ndivyo itakavyoendelea kukua baadaye. Sasa sisi tunajenga mpira kwa manufaa ya Watanzania. Sisi tunahitaji kuona NBC siku moja Premier League inatambulika kama ligi bora Afrika. Lakini je, tukiendelea kusema haya, tuache kanuni, tufate busara. Sababu hiyo unaitaka wewe ni busara, kwamba mtu hajajibiwa sababu za msingi za kuahirisha mechi afu unapanga tarehe afu mtu akacheze. Hiyo ni busara, kwamba Yanga waseme tufanye tu tucheze. Sasa hizo ni busara. Je, naomba nikuulize, ingetokea mechi ingekuwa ni Simba na Namungo afu Namungo kasema, unadhani kingekutokea nini?
ndio wewe useme kinatokea kitu gani?
Nakuuliza swali, maana yake Namungo angekuwa ameshashushwa daraja na kupotezwa kabisa.
Ila kwa sababu ni Yanga,
Kwa sababu ni Yanga na Simba kimetokea hiki. Viongozi wanahangaika. Maana yake nini?
ingekuwa ni
Hatujengi mpira. Inabidi sisi tuangalie kwa manufaa ya vilabu vingine. Yanga anachokifanya ni kusimama ya vilabu vingine.
mmeamua kubeba dhamana,
Brother, ngoja nikwambie kitu. Unajua roho yangu inaniuma sana.
mmeamua kubeba dhamana ya wengi.
Ipo hivi. Hivi vilabu ambavyo vinacheza mechi na Simba vinaonelewa waziwazi, sio kama haviumii. Watu wanatamani kurusha hata ngumi uwanjani. Watu wanatamani kupiga hata viongozi. Watu wanatamani kujeruhi hata baadhi ya wachezaji. Lakini kwa sababu ya sheria watu wanakaa kimya. Sasa wanaumia. Wa kusema ni nani? Na Mungu hawezi kuliportray hili. Sawa?
Singida hawezi.
Singida hawezi, Ken God hawezi, KMC hawezi. Anaoweza ni Young Africans. Ndio maana tumesubutu kusimama kuisemea hili na kulikataa busara katika soka letu.
Mmesimama, mmeenda front sasa nyie.
Tumekaa mbele, sisi ndio tunaoliokoa soka letu. Kama tuliweza kuipa uhuru Tanzania kwa runs za kudai uhuru, kama mnakumbuka tulikuwa tunafanya movement za uhuru na nchi ilikuwa inaitumia Young Africans katika kuhamasisha watu kupambania kudai uhuru. Sasa hivyo hivyo tutapambania uimara na ubora wa ligi yetu ambao unachafuliwa kwa sasa hivi.
Bwana Baraka, mimi nikushukuru sana, lakini pia tarehe 15 mmesema mtakuwa Rwanda, eh?
Tarehe 15 tutakuwa Rwanda, yani bila kipengele chochote. Otherwise watoke tena wawai.
Watoke mapema
Kabla mjaanza kukata tiketi za kwenda Rwanda.
kabla tujaanza kwenda Rwanda, wawai watoke mapema, wakubali makosa yao, na kama wamekubali maana yake wamekosa weledi wa kuongoza ligi, wakae pembeni, waje watu wa ligi wa maana wakae pale. Simba mimi muda wowote tu shehe, muda wowote. Mechi 15, mechi naye mechi 11 nimempiga mechi 5. Kapata ushindi mechi moja, kadraw mechi 5. Sasa huyo mtu mimi namuogopaje? Hata wewe ndo unabeti leo Simba na Yanga unampa nani? Tusio jamani, tuweni wawazi. Mimi sijawahi kumuogopa huyu hata siku moja, yani hata utuamshe usingizini huyu ni mai wetu tu. Lakini nataka afuate taratibu, sheria na kanuni, aache kubebwa bebwa. Iko kitu kimemkosti katika shirikisho, kombe limeondoka kwa sababu ya malezi mabaya. Amezoea kulelewa, amezoea kubebwa bebwa. Refa kakaa katikati, ndio maana unaona anapigwa chuma mbili away, anapigwa chuma moja moja hapa, tolewa mbali. Singida amekaa refa wa maana, pigwa chuma 3-1 toka. Lakini mechi iliyopita walishinda 1-0, penati 3 za wazi zimekataliwa katika mchezo.
Kwa hiyo ingeisha 3-1 pia ile.
Ile mechi ilikuwa 3-1, hawa na gundu la 3-1 limewaandama.
Bwana, shukrani sana Baraka.
Asante sana.